Tuko na mashida nyingi Kakamega County, vile mnajua, teenage pregnancies zimeenda juu, na ukiona teenage pregnancies zimeenda juu, as parents ama kama wazazi, there's something we have missed kufanya. Hawa ni watoto ambao wanazaa wengine, and we are saying right now, ukienda labor wards ama maternity, utapata watoto wa 10 to 19 years. So tunapoongea maneno ya nurturing care, tunataka watoto wetu haswa Kakamega ama the Lake Economic Region, lakini siku hizi parents sometimes mtoto anapozaa, mtoto amezaa mtoto already, to some families that is a disgrace. Wazazi wanaona amewa let down, amewacha school fees shuleni. So hawa watoto wako hapo, hakuna mtu anafanya hiyo nurturing care, that responsive care. So huyo mtoto ako tu at a certain corner because maybe the mother has gone back to school. You want to tell me a grandmother has time ya kucheza na mtoto kama huyu? Already ako bitter, kwa nini hii huyu alizaliwa? This is an added burden kwa hii family. Much happens in our families, even our own relatives wana rape or defile hao watoto, wanawashikisha mimba, alafu mtoto anakuwa hapo, hata akirudi shule hujielewi. So ni burden ya kulea huyu mtoto, hakuli vizuri, she's anemic, hawezi breastfeed huyu mtoto, mtoto awe healthy, hawezi kuongelesha mtoto wake because hana time.
Nurturing care should be a national priority in this country, in the county, because these are some of the things that if we don't do, the emotional development, physical development, social, and everything else affects children, because at those early years, the 0 to 3, where we do not sometimes really think that they need some care.
Na kwamba wakati hata mama ni mjamzito, ni vyema vitu ambao anapitia ni vitu ya kufurahisha. Inafaa pia kuwa na akina baba karibu naye ili nayo mtoto aanze kuwazoea mapema. Na tumegundua ya kwamba mazingara ambao watoto wetu wanalelewa ni mazingara saa zingine ambao itakuja kuwaambukiza mambo ambapo watakuwa wakiiga wakiwa wakubwa. Kama mtoto amelelewa mahali ambapo watu wanavurugana, basi huyu mtoto atakuwa mtu ambao kwa siku za usoni atakuwa mtoto ambao all the time anakuwa intimidated, very aggressive, anapenda vita.